Kabla ya kuonyeshwa vyumba si lazima nikague.
Eh, eh, eh.
Kagua nikakagua nikaona haya yametumika muda mrefu.
Mm.
Nikaenda guest nyingine kagua kagua mapya.
Mm.
Hapa ndio napochukua hapa mzigo hapa.
Mhm.
Nikaangalia mazingira kwamba hapa natoaje huu mzigo.
Mm.
Nikaona pako vizuri.
Mm.
Nikachukua chumba nikalipia. Usiku nikaamka.
Mm.
Maana nimekuwa na begi langu pale liko full, lina kamba na kila kitu.
Eh.
Kafunga vizuri godoro vizuri kabisa na mashuka yake na mito na kila kitu.
Mhm. Eh.
Yaani niliwachia kitanda tu.
Eh.
Nikavitoa vile vitu sehemu moja ilikuwa na uwazi.
Mm.
Nikaenda kwa nje.
Mm.
Baada hapo nikakaa nikasikilizia pako kimya. Nikaenda kwa mhudumu, nifungulie.
Mm.
Kanifungulia, mimi nawahi kazini. Nikazunguka nikachukua mzigo wangu kwenye chumba nilichopanga.
Eh. Mhm.
Weka mazingira mazuri, ni huyo kazini.
Mhm.
Nimehangaika kama siku 4-5, kila napokwenda kazini nakosa. Baadaye nikaja nikapata kazi.
Eh.
Nikaajiriwa kama welder, kuchomelea.
Mm.
Sasa kilichonisaidia, ninafahamu fani nyingi kwa sababu ya mzunguko shuleni.
Eh. Ile kusoma soma vitu vingi tofauti.
Kusoma, kuchukua fani nyingi.
Eh, eh.
Hicho ndio kilichonisaidia nikawa na fani nyingi. Mpaka dakika hii nina fani nyingi.
Uh-huh. Uh-huh.
Basi
Mm.
sehemu nilipokuwa nimepata kazi ilikuwa ni sehemu moja panaitwa Dem Site.
Mm. Morogoro hiyo.
Morogoro.
Mm.
Nikaajiriwa pale Dem Site kama welder, fundi wa kuchomelea.
Ah.
Lakini baada ya kuajiriwa pale, wenzangu wakawa wananiambia kwamba wewe utakuwa hapa ni fundi wa 9 ndani ya miezi miwili.
Mm. Yaani mafundi hawakaagi.
Mafundi 9, yani wamekimbia mafundi 9.
Eh.
Yani wewe ni wa 9 ndani ya miezi miwili.
Mhm.
Nikwambia kuna nini? Wakwambia kuna mzungu mmoja ameenda likizo, anakuja wiki ijayo.
Mm. Eh.
Hautakaa hapa, ni mkali kupita maelezo.
Eh.
Kweli muda wote nafanya kazi lakini nina mawazo, yani kwamba wamepita watu 9, mimi nitaweza?
Mm. Mhm.
Nilikuwa nafanya kazi kuna mawazo sana.
Mm.
Tumekwenda kweli, kaisha wiki. Baada ya kuisha wiki kweli namkuta aliyekuwa bosi wangu wakati huo yule hayupo,
Mm.
alikuwa amekaa pale kama kumsimamia tu huyo.
Okay.
Ndio aliyenichukua pale kama kunisimamia, ila yeye afanyii kazi pale.
Aha. Eh.
Yeye anafanyia kazi sehemu moja inaitwa underground.
Ah. Eh.
Dem site ni juu.
Mhm.
Basi kweli siku ya siku akafika.
Mm.
Baada ya kufika yule huyu akakabidhi.
Mm.
Akamkabidhi huyo. Baada ya kumkabidhi nikakabidhiwa na mimi kwa yule sasa ambaye anasema yani kwa miezi miwili watu wafanyakazi 9 wamefukuza.
Wanaondoka.
Wanakimbia.
Aha.
Utakimbia mwenyewe.
Eh.
Basi
Eh.
wakati huo tayari mimi nina wiki moja na siku, anapofika yule nilikuwa kama na wiki moja na siku moja.
Mm.
Kwa sababu alifika muda ulikuwa umeenda, kufika ule mapema asubuhi kazini mpaka wanakabidhiana.
Mm.
Siku rasmi kabisa ilikuwa ni siku inayofuata.
Mhm.
Ndio nikawa naye yeye kuanzia asubuhi sasa.
Mm.
Kweli kanipa maelezo, kaeleza vitu vya kukata, vipimo na kila kitu.
Mm.
Nikaanza kukata.
Mhm.
Nakata na genda. Yaani nimekata nondo kama 4, zibaki nondo 3.
Mm. Yeah.
Ninapokata ile ya 4 kanipiga mgongoni.
Mzungu.
Muda wote huu bado unakata nondo hizi, nondo chache hizi.
Eh.
Zibaki 2.
Mm.
Kuna kazi nyingine hapa.
Alikupiga kibao?
Alinipiga kibao mgongoni.
Mm.
Ikabidi niongeze spidi, nikamaliza zile 2, nikapewa kazi nyingine.
Eh.
Ilikuwa ni vitu ambavyo inatakiwa, kuna engo fulani zimewekwa alama kama ya V.
Mm. Mhm.
Ile V uikate, afu ni za kukunja.
Eh. Eh.
Si unafahamu kama engo zizo za vitanda, vile vitanda vya nani, inatakiwa kuikunja.
Eh, nishazijua. Mm.
Kwa hiyo ukishaweka zile engo unaikunja.
Eh, eh. Mhm.
Nimekata kama zilikuwa pipe kama 4 sijui. Nimemaliza kuzikata zile nikapeleka kwenye ile mashine ya kukunja.
Mm.
Nikazikunja. Baada ya kuzikunja nikaziweka pale. Kuweka pale nikapewa kazi nyingine
Mm.
ya ilikuwa ni kutoboa.
Eh.
Ikachukuliwa nani hii nini ya kutobolea hii grili ya kutobolea, nikaanza kutoboa mabati fulani hivi, nimewekewa alama mle.
Grill sijui nini. Eh. Mm. Mm. Mm.
Katika kutoboa akaja akanikanyaga.
Kaukanyaga. Eh.
Nikaanguka.
Eh.
Alafu nimeanguka ile nani, wakati naanguka nimeanguka na ile mashine ile ya kutobolea.
Mm. Ah. Eh.
Yaani nilivyoinuka, kilichomsaidia ni ule waya ulikuwa mfupi kutoka kwenye extension.
Mm. Ah. Okay.
Ni kwamba ule waya ulikuwa mfupi na yeye alirudi nyuma.
Ah, kiasi ambacho ukivuta hivi.
Nilikwenda nilitoka, yaani wakati nainuka,
Mm.
kama angekuwa jirani anafikiri ningekuwa niko gerezani.
Mm. Okay.
Ile nilikuwa nakwenda kumtoboa. Nilipomfuata akawa amerudi nyuma na ule waya kule ukachomoka.
Mm. Mm.
Ikawa haiko tena kwenye umeme.
Mm.
Na kazi mimi ikawa imeishia hapo hapo. Mtu wa 9.
Ehe. Ukawa 10.
Baada ya wa 10 sasa sijui mimi nilikuwa mtu wa 9.
Ah, wewe ndio wa 9.
8 wamenitangulia, mimi nikawa mtu wa 9.
Eh. Mhm.
Basi kutoka hapo nikapewa pesa yangu pale ya siku 8 nafikiri.
Mm. Eh.
Nikashuka huku
Mm.
chini.
Mhm.
Kushuka chini nikaanza kumfuatilia yule ambaye nilikuwa naye, ambaye alikuwa amemshikia.
Eh.
Bahati nzuri nikampata.
Mhm. Mm.
Nikamwelekeza, akasema ninakuhitaji kwa sababu huku mimi nahitaji fundi.
Mm.
Na kwa kuwa nishakaa naye wiki tayari tulikuwa tunaelewana vizuri, nikapata kazi chini
Eh. Sawa sawa. Yeah.
ambayo tunaita sehemu moja inaitwa Powerhouse.
Mm.
Nimefanya kazi kama miezi 4.
Mm.
Siku moja tena ile kazi niliipenda kabisa.
Eh. Mhm.
Yaani nilifika sehemu niliona sasa bora nifanye kazi hapa hapa ili kuepukana na majanga yako mitaani.
Eh. Eh.
Bora nifanye kazi kwenye kampuni.
Eh.
Siku moja tumetoka ndani ya ule godi, tumekwenda sehemu tunakula, ilikuwa ni mchana.
Mm. Mm.
Tuko mesi tunakula.
Mhm.
Kijana mmoja akaanza kuongea kwamba sisi tunafanya kazi hapa.
Mm. Mm.
Sababu tulikuwa tunafanya kazi chini ya mlima.
Chini ya mlima.
Wanalipua yeye harufu kali sana ya moshi ule,
Eh. Eh, eh.
japo kwa mmevaa maski.
Mm.
Akasema sisi tunafanya kazi hapa ni kwa ajili ya manufaa ya taifa.
Mm.
Tukitoka hapa tukae muda mrefu, sisi ni kifo.
Mm. Okay.
Mimi namsikiliza,
Mhm.
watu wakaanza kuchangia mada pale, unajua hii harufu tunayovuta hapa sio nzuri, sio nini, wanaongea pale nini, wamefurahi.
Mm. Eh. Mm.
Basi hadithi sasa zikawa zimeisha.
Mm.
Walipomaliza kuyaongea yale maneno, wakati wanaongea mimi nilikuwa na yakopi, nikapiga hesabu, yani mshahara nao ulipo huu, alafu nikitoka hapa siendi kukaa muda mrefu na kufa, kwa maslahi gani hapa ya taifa?
Eh. Mhm. Mm. Eh. Mhm.
Hamna.
Mm.
Hapa mimi ni kuondoka kimya kimya bila hata kuwaambia wenzangu ili wamalize hii kazi.
Eh, eh.
Kesho yake mimi nilikwenda moja kwa moja mpaka ofisi. Baada ya kufika ofisi nikawaeleza kwamba mimi nilikuwa na subiri majibu ya chuo yametoka, kwa hiyo ninahitaji kwenda chuoni.
Mm. Eh. Chuo. Mhm.
Sasa huwezi kumzuia mtu amekwambia majibu yametoka, inatakiwa aende chuo.
Mm.
Japo wakati anaanza kazi ya kukwambia mimi ni mwanafunzi, lakini ile ilikuwa ni njia ili nipate haki zangu, kwa sababu ninaondoka bila kufukuzwa.
Sawa sawa. Eh. Eh, sawa sawa.
Ili nipate haki zangu ilibidi nidanganye.
Eh.
Basi nikapata haki zangu, nikaachana na ile kazi.
Mm.
Nikarudi kijijini pale. Kurudi kijijini
Mbeya au hapo hapo Morogoro?
Chimala, nikarudi Chimala, kutoka Morogoro nikarudi Chimala.
Mbeya. Aha.
Nikaendeleza matukio.
Mm.
Tukio moja ndani ya matukio ilitokea siku moja,
Mm. Mm. Eh.
alikuja tajiri mmoja anayefahamika katika ule mji.
Mhm. Mm.
Tulikuwa tumekaa tu kama tunasema kijiweni.
Eh.
Kafika, jamani, kuna kazi inatakiwa ikafanyike hapa, mnaweza? Tukamwambia Kazi gani? Akaambia anayeweza aje, ambaye hawezi akae hapo hapo.
Mm. Mhm. Ila hajasema ni kazi gani.
Hajasema kazi gani.
Mm.
Tukainuka pale vijana kama wangapi, tukaingia ndani ya pickup, akawasha gari yake mpaka eneo la tukio.
Yeah. Mm.
Baada ya kufika lile eneo la tukio, tukashangaa pale kuna gari tumepaki, gari kubwa.
Mm.
Akatuacha pale.
Mm.
Afu akamwambia fanyeni kazi, nitawalipa pesa nzuri. Yeye akaondoka.
Mhm.
Sasa gari imepaki sehemu, afu tunaambia tufanye kazi.
Yeah.
Sasa ni kazi gani?
Mm.
Hakuna mtu aliyekuwa anajua ni kazi gani.
Na hapo umekuta mtu hujakuta?
Pale palikuwa pana dereva na kona wa lile gari.
Aha. Mm.
Sisi ina maana ni tupo pale kama wapakiaji, lakini ni eneo ambalo hatuoni kazi yoyote.
Ah, okay. Yeah.
Tumekaa pale tulikuwa tunasubiri.
Mhm.
Tumekaa muda kidogo, mara kidogo tunashangaa treni linapita.
Mm.
Limekwenda likasimama.
Mm.
Baada ya kusimama, kulikuwa kuna kazi pale ya kutoa mzigo kwenye treni, mnaweka kwenye ile gari. Toa kwenye treni, mnaweka kwenye gari.
Ah, okay. Mm.
Baadaye treni likaondoka baada ya kukamilisha mle mzigo.
Mm. Mm.
Gari na sisi gari kaondoka, lakini haikutembea sana, hata barabarani pale ni mbali kama mita 200 hivi.
Mhm. Yeah. Yeah.
Hii gari ikaharibika, ikavunja spiringi, kwa ikawa inashindwa kutembea.
Mhm. Mm. Mzigo ulikuwa mkubwa.
Mzigo ilikuwa tulizidisha.
Mhm.
Tukiwa pale ikafanyika zoezi la kuanza kufungua zile nani ili wakachome.
Yeah. Yeah.
Taarifa tajiri akawa ameshapata.
Mm.
Kona na dereva
Mm.
baada ya kuzitoa zile spiringi, ilitolewa moja tu baada ya kufunguliwa, wakawa wameondoka kwenda kuichoma.
Yeah. Yeah. Mhm.
Sisi tukaachwa pale.
Mm.
Haikupita muda mrefu, polisi hao wametushatuzunguka, tukawa hatuna namna.
Amefika. Mhm.
Na hisi polisi walipata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema walioona lile tukio na wakaenda kutoa taarifa.
Ah. Yeah. Mlishusha mzigo gani?
Ilikuwa ni ngano.
Ngano. Okay.
Basi
Mm.
baada ya hapo kukamatwa, kesi kaenda moja kwa moja mpaka tukapelekwa kituo cha polisi.
Mm.
Gari kavutwa mpaka pale.
Mm.
Tuko vijana 7.
Mhm.
Tumekamatwa sisi kama sisi, au wengine ambao hawakuwepo hawajakamatwa.
Aha.
Tumekamatwa wapakiaji tu. Basi baada ya kukamatwa na wale polisi kufikishwa kituo cha polisi, tajiri alikuja moja kwa moja mpaka kituoni, wakaongea, wakafika mwafaka, tukaitwa sisi chemba kwamba ili swala limeshakuwa ni gumu, hivyo basi tunaomba mtapofika pale mkakatae kwamba sisi tulikuwa, kila mtu aongea jinsi atakavyoweza, kama ni kuukana mzigo kwamba mimi nilikuwa pale ni mpitaji tu, kwa sababu wakati polisi wanakamata
Yeah. Mm. Mm. Okay. Yeah. Lakini muukane mzigo. Mm. Mm.
wao walifika na kuvamia tu. Sasa na ile ni gari imeharibikia njiani, kwa hiyo na huwezi jua kwamba mtu alikuwa anapita au ilikuwa ni vipi, kwa sababu gari ya polisi wakati inakuja, kwa kuwa tuliona tangu ikiwa mbali, tunapojitaka kujiandaa tu kuchukua tahadhari ya kukimbia, wakawa wametuwai.
Okay. Yeah. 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 Okay.
Ndani ya kutuwai tukawa tumekamatwa na kupelekwa sehemu husika.
Mm.
Baada ya kufikishwa kituo cha polisi, ndio tajiri alipokuja kutueleza kwamba tukaukane ule mzigo.
Mhm.
Kweli ikawa hivyo. Lakini mimi baadaye, kwa sababu muda tuliokuwa tumekamatwa, tulilala kituoni kwa siku moja.
Yeah. Yeah.
Siku inayofuata tulikuwa tunapelekwa mahakamani.
Mzigo mnatakiwa muukane kituoni au mahakamani?
Mahakamani.
Ah, sio kituo cha polisi.
Sio kituo cha polisi.
Ah, okay, sawa.
Ndiyo.
Aha.
Kituo cha polisi pale ni kwamba ilichukuliwa tu kwa sababu tajiri tayari alikuwa ameshakuwa amechukua dhamana yeye ya ule mzigo kwa kutusaidia sisi.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa kwetu haikuwa nzito.
Sawa sawa.
Lakini mimi usiku nilikaa na kufikiria sana kwamba nilianza kupiga kwanza hesabu mazingira, mzigo ulivyochukuliwa mpaka tunakamatwa tunapelekwa kituo cha polisi.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaangalia nikaona hapana, Nikavuta kumbukumbu, nikapiga hesabu, nikaona hapa huu mzigo mimi siukatai.
Mhm.
Hapa mimi nakwenda kukubali. Ila sitamshirikisha mtu aina yeyote.
Hey. Aha.
Kwa sababu ningesema nimshirikishe tu hata mmoja, angeweza kuharibu mpango niliokuwa nimepanga.
Mm. Ah, okay.
Basi kwa kesho yake mahakamani, baada ya kufika mahakamani, na uzuri mimi nilikuwa mtu wa mwisho katika watu saba.
Mm. Mm. Yeah. Ah, katika wanaojitolea wanatoa maelezo.
Ndani ya maelezo mimi nilikuwa ni mtu wa saba.
Eh.
Kwa mtu wa mwisho kabisa. Na hizo ndo nafasi ninazopenda.
Okay.
Kwa sababu unakuwa unasikiliza kilicho walioanza imekuwaje.
Eh.
Basi mtu wa kwanza akasomewa shtaka, akakana, akafuata wa pili.
Mm.
Tulisomewa shtaka kwanza, sio unakana tu, mnasomewa shtaka aliyowaleta.
Mm. Mhm.
Alafu ndio baadaye anaanza kuulizwa mmoja mmoja.
Anatoa maelezo.
Anatoa maelezo, ni kukana tu kama ndio au sio.
Okay, sawa.
Maelezo inakuwa ni siku nyingine.
Ah, sawa.
Ndio.
Mhm.
Basi baada ya kulikana lile shtaka, mimi peke yangu baada ya kufika zamu yangu nikakubali kwamba mzigo ni wa kwangu.
Mm. Mm. Mhm.
Niliulizwa mara tatu, nikaendelea kukubali wa kwangu.
Mm. Ni wa kwako. Mhm.
Baadaye nikabidi nitoe maelezo kwamba wa kwako kivipi, nikaeleza kwamba huu mzigo mimi ni wa kwangu.
Eh. Mm.
Haya ni mazao nilikuwa nimenunua kwa ajili ya nilikuwa nakwenda kufanya biashara.
Mm.
Ninachoomba mtukufu hakimu,
Mm.
kama huu mzigo unasadikika ni umeibiwa sehemu au kuna mtu amelalamika kwamba huu mzigo ni mali yake na kisa cha sisi kukamatwa, ningeomba aliyeibiwa aletwe mbele ya mahakama tukufu.
Mm. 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 Mhm.
Wakati huo
Mm.
ninayaeleza hayo,
Mm.
hakimu aliniuliza swali, na hawa je wale niliokuwa nao sasa?
Mhm. Eh.
Nikamwambia mimi siwatambui, ninayemfahamu ni dereva na tandboy wa hili gari, ambao hili gari baada ya kuharibika walifungua springi na kwenda kuichomelea.
Okay. Eh. Mm. Aha.
Kwa hiyo hawa watu mimi siwatambui.
Mm.
Basi ndani ya maelezo ikaonekana kwamba wale watu hawana hatia, wote waliachiwa, nilibaki mimi na lile shtaka.
Mm. Wale wengine wale. Aha.
Wakati huo
Mm.
ilielekezwa kwamba inatakiwa nirudi mahabusu kwa sababu ilionekana kwamba waliolalamika ni kampuni ya usafirishaji wa lile treni, ndio waliolalamika kwamba wameibiwa.
Eh. Mm. Ah, okay. Aha. Mm.
Kwa kuwa hatuna mawasiliano ambayo ni ya haraka,
Mm.
unarudishwa mahabusu mpaka hiyo kesho watakapokuwa amekuja mwakilishi
Mm. Toka kwenye hiyo kampuni.
kwenye hiyo kampuni.
Mhm.
Kweli yalifanyika mawasiliano, siku inayofuata ikawa bahati nzuri akaja mwakilishi kuja kuithibitishia mahakama kwamba mzigo ni wa kwao au inakuwaje.
Mm. Eh. Mm.
Nafikiri siku hiyo ndio watu walijaa wengi sana, tofauti na hata siku ya kwanza.
Ah.
Umati mahakamani watu wamejaa kuisikiliza ile kesi.
Mm. Mhm.
Lakini kilichosaidia baada ya kusomewa kwanza shtaka na mimi ninakubali,
Yeah. Mm. Mm.
wakaulizwa yule ambaye amekuja ku mwakilishi wa ile kampuni,
Mm.
wao wakasema wao hawajaibiwa kitu cha aina yoyote.
Mm. Kwa nini walikataa?
Walikataa kwanza, hata hivyo hawakushtaki wao. Taarifa zilitolewa na Wasamaria wema.
Ah, Wasamaria wema.
Wasamaria wema ndio walipeleka taarifa kituo cha polisi.
Mm.
Polisi wakaja kutukamata pale. Na Wasamaria wema ndio walioona wakati kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ah, okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo walifanya vile kwa ajili ya usamaria wema na kulinda mali ya umma.
Wema. Mm. Mm.
Lakini wale walikataa kwamba sisi mizigo yetu iko sahihi, hakuna kitu ambacho kimepungua.
Ni kweli haikupungua au waliamua wasifanye mambo yasiwe mengi? Labda kulikuwa kuna sababu nyingine.
Mzigo ulipungua, ila wangesema kwamba mzigo umepungua, ilikuwa wao ilikuwa inawaharibia.
Mzigo ulipungua. Mm. Kivipi? Ingewaharibiaje?
Sababu cha kwanza kabisa treni iwe ni dharura kubwa sana ndio linaweza likasimama sehemu ambayo sio kituo.
Mm. Okay.
Treni inatakiwa likasimame sehemu ambayo ni kituo, lakini pale lilisimama sehemu ambayo sio kituo.
Aha. Mm.
Kwa hiyo ina maana ile tayari kuna tukio ambalo lilofanyika, na tukio hilo haliunganishi mtu mmoja, lazima liunganishe watu wengi Ina maana mpaka wakuu wasimamizi kwamba kwa nini msimame sehemu ambayo sio kituo?
Ah, kuna Mpaka wakuu kwenye treni, wasimamizi. Mm. Aha.
Ila ingekuwa ndio kituoni kwa tukio lile, hata mimi ningekataa.
Mm. Ya, ingekuwa ni hatari.
Ingekuwa ni hatari kwa sababu tungeonekana kwamba tumekwenda kuiba kwenye sehemu ambako ilikuwa limepaki.
Okay. Ah.
Lakini pale ilikuwa ni njiani.
Okay.
Kwa hiyo ndio kisa mimi cha kukubali ule mzigo.
Mm.
Basi nikashinda ile kesi.
Mhm. Mm.
Baada ya kushinda ile kesi nikakabidhiwa vitu vyote ambavyo vilisadikika, ambavyo tuliambiwa na tajiri yetu kwamba mkavikane. Lakini baada ya mimi kushinda kesi
Eh.
nikakabidhiwa vile vitu.
Kwa mzigo
Baada ya mzigo pamoja na gari, kwa sababu gari ndio limekamatwa kwenye mzigo.
na gari.
Ni sawa na mfano rahisi, umekamatwa kwa sheria zetu za sasa, umekamatwa umebeba wahamiaji haramu.
Ah. Mm. Yeah.
Kinachofanyika utapobeba wahamiaji haramu ni kwamba wewe mbebaji gari, wale watu
Mm. Mhm. Mm. Mm. Eh.
wote mna kesi tena nzito.
Moja. Ah. Na gari wanataifisha.
Gari lazima litaifishwe,
Sasa kama ni dereva mwenye gari hajui kinachoendelea,
dereva atabeba majukumu.
majukumu eh.
Yaani maana dereva kama tajiri alikuwa hajui,
Mm.
ina maana tajiri tayari itakuwa ni hasara upande wake.
Kwa hiyo kwa gari lazima iende tu kwa vyovyote vile.
Gari itataifishwa kwa sababu imefanya kitu ambacho
Mm.
ni kosa moja kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Aha.
Hivyo basi, na hata sisi kule kwetu ilikuwa ni mfumo huo.
Ukapewa gari na mazao.
Ina maana vilikuwa inatakiwa vitaifishwe kuanzia gari na ule mzigo.
Eh. Ah.
Na ndio kisa cha tajiri kutueleza kwamba mkakane shtaka.
Mm.
Lakini baada ya mimi kushinda kesi, mambo yakabadilika.
Ah, okay. Mm. Yalikuwaje?
Tajiri anahitaji apate mzigo wake na gari. Alafu mimi kweli vya kwake si alivikana mwenyewe, kwa hiyo si vyake kwa wakati huo tena.
Na ni kweli vya kwake. Lakini baadaye hapo ndo alivikana mwenyewe. Ehe. Aha.
Alivikana kwamba mkakatae vitaifishwe.
Mhm. Mm. Ndio.
Umeshinda kesi, mali imerudi kwake, anahitaji wewe akukadirie, kwamba nikukadirie tu, kwamba nikupe pesa kidogo.
Mm. Ah.
Nikwambia mimi nikupoze, nikwambia hiyo mimi kwangu haiwezekani.
Nikupoze. Eh.
Hapa sio unikadirie, labda mimi ndo nikukadirie wewe.
Vitu ni vyangu sasa hivi.
Vitu maana yake mahakama imenitambua mimi.
Mahakama si ndio imenitambua? Na imenipa.
Japo hawakueleza kwamba eti kalete kadi sijui hapana, lakini mahakama ilinitambua mimi.
Eh. Okay.
Ile kesi ilikuwa ni ilianza kusumbua nje ya mahakama sasa.
Mm.
Mahakamani imeisha.
Ah, mahakamani iliisha.
Nje ya mahakama imeanza kuwa kesi ni ngumu kuliko mahakamani.
Mkabaki pembeni. Ah, okay. Aha.
Hiyo yote nafikiri ilikuwa ni tajiri aitaka anikadirie.
Mm. Okay.
Swala lile kwangu mimi ilikuwa ni gumu kidogo.
Mm.
Mwisho wa siku alianza kutuma wajumbe wazee kwa ajili ya kuniomba, kunishawishi ili
Mm. Mm. Kukushawishi. Mm.
yeye msimamo wake ni bado ni kwamba anikadirie, yani apange yeye kwamba nikupe shilingi ngapi ila vitu vyake achukue.
Akupe kiasi gani achukue vitu hivyo. Eh.
Mimi kila wajumbe wanaotumwa nawaeleza kwamba gharama ninazozihitaji mimi ni hizi.
Mm. Okay.
Kama anaweza achukue, kama hawezi nimtafute mtu mwingine.
Mm.
Basi huku tukavutana huku na huku na huku, baadaye ikapungua kidogo.
Mm.
Mwisho wa siku nikamwachia.
Mhm.
Akaitoa ile pesa, kumbe kwa kinyongo.
Mm. Ah, kwa kinyongo.
Zilipita siku, ilifika sehemu mimi ile pesa nimeitumia katika majukumu, imeisha.
Mm. Yeah. Mm.
Nimebakia tu na yale maisha ya kawaida na matukio, mwendelezo wa matukio kwa unaendelea.
Yeah. Mhm.
Nisijue kwamba kuna kitu gani kinachopangwa ambacho sikitambui.
Mm. Okay.
Siku zilikwenda.
Mm.
Siku moja alikuja kijana mmoja, ninamfahamu ni mwizi, lakini hayupo kwenye kikosi ambacho nilichonacho mimi, yeye yuko kikosi kingine.
Mm. Mhm. Kingine lakini ni mwizi na unamtambua.
Ni mwizi, ninamtambua na yeye ananifahamu na mimi namfahamu.
Okay.
Kitu alichokieleza kilikuwa kipo sahihi.
Mm. Mhm.
Akasema kuna kazi walikwenda kuifanya,
Yeah.
baada ya kupiga lile tukio wenzio wamekamatwa,
Mm. Aha.
ila sehemu kuna sehemu wamekwenda wameuficha mzigo.
Mm.
Mimi sina uwezo peke yangu kwenda kuchukua ule mzigo pale.
Mm. Ah.
Ninaomba mimi na wewe tushirikiane tukachukue ule mzigo, ifanyike biashara, tugawane nusu kwa nusu.
Mm. Mm. Mm.
Anawakana wenzie.
Ina maana wenzie tayari wameshakamatwa na wakati huo wameshapelekwa mahabusu ya Ndio.
Katika vyombo vya sheria. Mm.
Mimi nikaangalia, alinielekeza mpaka eneo ambapo huo mzigo upo,
Mhm. Mm. Mhm.
lakini leo ilikuwa na sita.
Mm.
Baadaye nikamwita kaka moja ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana, acha yule nilikuwa nafanya naye biashara, alikuwepo tu mtu mwingine baki.
Ah. Yeah. Mhm.
Sina biashara wakati huo, nimebakiwa tuna saluni ya kunyoa, saluni ya kiume.
Mm. Aha. Mm.
Yule kaka ndo alikuwa ananisaidia pale katika ile saluni.
Mm.
Nikaenda kuomba ushauri.
Mm.
Kwamba umemwona huyo aliyekuja hapa? Akamwambia ndio, kwa sababu wakati ananiita tulikuwa mimi na yule huyo kaka.
Mm. Okay.
Ana hili na hili na hili na hili, akasema da, Laito,
Mm. Mm.
ulipothaminisha mzigo ni shilingi ngapi?
Mm.
Nikamweleza bei ambayo baada ya kuthaminisha ule mzigo.
Mm.
Akasema mbona hiyo ni pesa ndogo sana, achana na hizo issue.
Mm. Mm.
Wewe saizi una majanga sana, yani achana na hiyo kitu.
Mm.
Lakini mimi nikampuuza yule kaka, yani aliposema achana hiyo kitu, nikaona kama huyu anataka anibanie ule mzigo mimi nisiende kuuchukua.
Mm. Ah, okay. Yeah.
Lakini kumbe yeye alikuwa ameona mbali.
Mm.
Nafikiri kuna roho fulani ambayo ilimuonyesha kwamba vile kuna kitu ambacho kiko mbele yetu ambacho mimi sikuona, lakini yeye aligundua.
Mm. Okay. Aha.
Basi na kweli alichokisema kilikuwa ni sahihi, kwa sababu ilikuwa kama ni mtego.
Mhm.
Mimi nikaikubali, nikamwambia hapana, mimi ule mzigo nakwenda kuchukua.
Mm. Mhm.
Akasema sawa. Tukatafuta basikeli mbili.
Mm.
Huo mzigo ulikuwa kidogo huko nje kidogo na mji, alafu ni mlimani.
Yeah.
Tumekwenda mpaka eneo la, akawa amenielekeza kwamba eneo ya mzigo huko maeneo yale.
Huyo jamaa huyo. Aha.
Tukaacha kwa sababu ilikuwa ni simu ya maporomoko, basikeli tukaziacha juu.
Mm. Mhm.
Tukawa tunatembea tunakwenda kule.
Mm. Yeah.
Kitu cha ajabu,
Mm.
tulipofika mpaka chini, sasa tumefika chini, tunafuata lile mfereji ambao uko kwenye ile korongo, yani ni huku mlima na huku mlima, tunatembea katikati, tunapandisha kwenda juu.
Mlima katikati. Eh. Mm.
Nikashangaa mimi miguu haina uwezo wa kutembea.
Miguu imeisha nguvu.
Miguu imekuwa miguu imeishiwa nguvu. Nikawa najiuliza kwa nini miguu iishiwe nguvu?
Mm. Mhm.
Wakati huo tulipoacha baskeli, afu aliponionyesha lile eneo la kwamba mzigo uko pale, nilijiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini waliweka mzigo huu mbali hivi?
Eh. Mm. Mm. Mhm. Eh.
Bondeni tu pale alipokuwa tumeacha baskeli pale bondeni, tunapofika bondeni tu chini palikuwa panatosha, ambayo ilikuwa ni hakuna mtu wa kuweza kuona, yani ni mbali na mazingira ya watu.
Eh. Wakufika wala kuona. Mm.
Lakini bado akanionyesha sehemu ambayo ni mbele.
Mhm.
Na kitendo kile nilipofika sasa, tumeanza kutembea kwenye ule mfereji tunapandisha miguu, mimi ikawa haina nguvu.
Mm.
Sikujua tatizo ni nini.
Eh.
Lakini baadaye yeye yuko mbele, mimi niko nyuma.
Mhm.
Tukiwa tunatembea, nishangaa kama kuna hali fulani ya msisimko wa mwili mzima.
Eh.
Nikageuka nyuma.
Mm.
Kugeuka nyuma nakuta kuna watu watatu wanakuja.
Watu watatu.
Watu watatu.
Mhm.
Swala tulikuwa watu wawili. Hawa watu watatu wanatoka wapi?
Aha. Mwenzio yupo hayupo?
Yuko mbele yangu anatembea, hawa nyuma ni watu wapya ambao ni wengine.
Kwa nyuma ni wengine hao wapya. Aha.
Natupa macho mbele kumwambia kwamba kuna watu wanatufuata.
Mm. Mm.
Nikuta mbele kulikuwa kuna jiwe liko katikati ya lile bonde, mfereji ule.
Mm. Eh.
Tulikuwa tunatembea.
Mhm.
Ni si mbali sana, kama mita 25, mita 25 mbele ndo kuna jiwe.
Mm. Mita 25. Okay. Mm.
Wakati ninahitaji kumwambia kwamba kuna watu wanatufuata,
Yeah.
kuna watu wakainuka vichwa viwili mbele kwenye lile jiwe, nao nikawaona.
Juu ya lile jiwe.
Waliinuka kwenye lile juu ya lile jiwe.
Mhm.
Ina maana ningetembea kama hatua 7,
Yeah.
nilikuwa sina ujanja.
Usingeweza kuwaona.
Nisingeweza kuwakimbia wale watu.
Okay.
Yaani ningetembea kama hatua 7 tangu pale nilipokuwa nimewaona, nisingekuwa na uwezo wa kuwakimbia.
Mm. Mm.
Mhm.
Ilikuwa maisha yangu ndio ilikuwa yameishia pale.
Okay.
Watu wawili walioinuka mbele, mmoja nilimtambua, mwingine sikumtambua.
Mm.
Watu wanaokuja nyuma yangu, wawili niliwatambua,
Mm. Mm.
mmoja naye sikumtambua.
Mhm.
Katika wale watu wote niliowatambua, watu watatu,
Eh.
wawili ni wafanyakazi wa yule tajiri,
Ah, bosi wake, bosi wao.
ni bosi wao.
Aha.
Kwa hiyo ndio akili inakuja kwamba kumbe yale niliyoyafanya leo natakiwa niyalipe.
Eh. Ah, okay.
Hapa lazima nijitetee, sababu niliona tayari hapa hakuna namna, na wala hakukuwa na mzigo kule zaidi tu mimi nichukuliwe katika mazingira yale nipelekwe ile sehemu.
Mm. Hamna namna. Eh. Eh. Mm. Mm.
Sasa huwezi ukalijadili sana kwamba lengo lilikuwa ni kupotezwa tu, kwa sababu sio kwamba eti wakupeleke kule eti wakujeruhi kidogo afu wakuache.
Okay.
Kulikuwa hakuna sababu.
Ni ngumu.
Kama kukujeruhi hata nyumbani tu kulikuwa kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu mtaani tu, sio mpaka upelekwe kule.
Eh, mtaani huko. Mm. Mhm.
Basi kilichonisaidia nilikuwa nimevaa
Mm.
open fulani zilikuwa zimeandikwa Kito, si za kufunga, ni za kuchomeka tu, yani ni una miguu ya kuingia tu.
Mm. Ya za kuchomeka. Ah, sawa. Sawa sawa.
Ina maana baada ya kuona vile tu, baada ya kuona tu ile, baada akili yangu ikajua kabisa kwamba hii tayari hii ni kifo.
Eh. Aha.
Kilichonisaidia ni zile hizo open niliziacha.
Hizo open shoes. Eh. Ukazivua.
Nilipolizivua tu zile open,
Mm.
nikaanza sasa kutumia miguu na mikono kupandisha ule mlima, maana ulikuwa mlima ni mkali, na ninapokwenda tayari au niliposhtuka tu wakaja kwa spidi, lakini wakawa mimi tayari nimeshawaacha kidogo, ndio ninapanda.
Eh. Mm. Okay. Aha. Mm. Eh. Waacha kwa Mhm.
Walipoona hapa hakuna namna, sasa alianza kuokotwa mawe, nikawa napigwa ili nirudi chini, lakini hapana, nilijitahidi.
Ah. Chini. Eh. Usiku hiyo.
Mchana saa 8 na madakika mchana kweupe,
Ah, ni mchana. Ah, kumbe. Ah, okay. Aha.
kila nikipanda huku nateza kama nataka kushuka, lakini nikawa niongeza sana nguvu, nikafanikiwa.
Eh. Eh. Mhm.
Baada ya kufanikiwa nikapanda mpaka juu.
Eh.
Ni wakati sasa wa kuanza kukimbia, kushuka kurudi upande wa pili, ili wale watu wasifanikiwe kunipata.
Mm. Aha.
Wakati nashuka nakimbia, unajua kupanda ni rahisi kuliko kushuka, kwa sababu unaposhuka sehemu ambayo ni mteremko mkali, inafika sehemu spidi ikizidi lazima upate breki.
Mm. Mm. Eh. Eh, ni kweli.
Unapotaka kupata breki, natafuta jiwe ili napofika kwenye, napoteremka nikikutana na jiwe naweka mguu ili nipate kupunguza, yani iwe ni breki.
Eh. Eh. Eh.
Sasa nikawa nasikia tu chini jinsi kunavyopasuka,
Eh.
nasikia kabisa ni mlio kabisa yuko umepasuka.
Maumivu. Mm.
Nikawa nakimbia, kila nikipiga breki basti, nikikimbia nikipiga breki zingine zilikuwa zinajirudia humo humo.
Mm. Eh.
Ifika sehemu nimeshatoka sasa, nimemaliza mlima, ndio natembea sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu aliyekuwa ananiangalia, kwa sababu ninapotembea chini naacha alama chata, kila ninapotembea naacha chata ya damu.
Chata. Damu. Okay.
Watu wakawa wanajiuliza, hii maumivu ya hii ni design gani maumivu kupigwa kwa hivi?
Mm. Mm.
Sababu ni chini tu, sehemu za vidole ni chache zilikuwa zinatoa damu kwa sababu ya kupanda ule mlima, mikono.
Okay. Eh. Mikono ile. Eh, eh. Mm.
Basi
Mhm.
watu wakiniuliza siongei chochote, mimi ni safari mpaka nilipofika nyumbani.
Mm.
Baada ya kufika nyumbani ili nipate huduma ya kwanza, taarifa zikawa zimeshafika kwa yule rafiki yangu.
Mm. Mhm. Mm.
Moja kwa moja akaja mpaka wa saloni, akaja mpaka sehemu nilipokuwa naishi, hapakuwa mbali sana.
Ile wa salon. Eh. Mm. Mm.
Kuniona alinionea huruma sana, sema kitu gani kimekukuta?
Mm. Mm.
Nikamwambia ndugu, hata kukusimulia ni simulizi ndefu sana.
Mm. Mhm.
Akasema unakumbuka
Mm.
nilikwambia kwamba usiende huko, ila mimi ulinipuuzia.
Mm.
Alipokuwa anaongea vile nilihisi kwamba labda naye alijua, lakini kumbe hakutambua chochote tu.
Eh.
Roho yake tu ilisita na kunipa onyo tu.
Onyo fulani. Mm.
Basi
Mhm.
muda ulipokuwa unazidi kwenda, watu ndugu na jamaa wakawa wanakuja mmoja mmoja kwa ajili ya kunipa pole, lakini sikuongea kwa mtu kitu cha aina yoyote kwamba kitu gani kimenikuta.
Mm. Eh. Okay.
Nilikuwa nimedhamiria kwamba nitakapopona tu
Mm. Mm.
nitatembea na silaha hata kama ni ajadi.
Okay.
Nitamtafuta mmoja baada ya mwingine,
Uliowaona kule waliokuwa na lile lengo la kukumaliza.
yaani lile lengo la kunimaliza.
Mm.
Sasa mimi sitawamaliza labda eti mimi niwapeleke sehemu sijui sehemu gani.
Mm.
Nitakapokutana naye,
Mm.
kama wakati nammaliza akiweza kuwa na uwezo akanizidi animalize yeye, vyote ni sawa.
Mm. Okay.
Nilifika sehemu dhumuni langu lilikuwa ni baya sana.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia,
Yo, it's me once again. Don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to defend the different
juhudi harufu yake inanipa matumaini.
when it's proven. Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.